Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Geah Habib.
Mambo Husna.
Safi kabisa. Tanga.
Tanga raha.
Mbona kama uko ndani hivi?
Halo.
Uko sehemu gani Geah? Geah? Hebu usitufanyie hivyo Geah.
Yuko na askofu?
Tumeongea na wewe Sumbawanga, tumeongea na wewe wapi kule tena?
Wewe kwanza. Yuko na askofu?
Hivyo na tumeongea na wewe wapi tena kule?
Askofu sijui tabia zake.
Tabora. Wewe Geah?
Yeah.
Oh.
Kwani uko na askofu karibu?
Askofu siko naye.
Hapo sawa. Maana hujui tabia za askofu.
Tabia gani askofu? Sijui.
Usikute kashaka cha simu. Tunamjua askofu hapo nani alivyo.
Unaweza kusema vocha zinaisha.
Vocha.
Askofu wewe.
Geah uko ndani, mbona tunasikia mwangwi?
Anaweza Unasikia mwangu niko ndani.
Uko sehemu gani?
Niko maeneo fulani pia inaitwa Chuda.
Mimi najua Tanga uulizi wewe.
Hivi Chuda kule ndio karibu na mabanda ya papa eh? Au sio kule?
Mabanda papa kule sio karibu sana lakini sio karibu sana yani.
Chuda iko karibu na wapi sasa?
Chuda yani kama unaingia mjini Tanga, yaani ukiwa unafika Tanga hivi kuna sehemu kama kuna roundabout
Kwa Minchi pale.
mbele, yani karibu sasa unaweza kusema karibu na kwa Minchi, lakini hapa panaitwa sio kwa au mimi nimechanganya. Inawezekana niko kwa Minchi hapa. Mwanake mwenzangu.
Yaani Geah tena Tanga tena tunatafutana kiasi hiki.
Sumbawanga sawa. Hata Tanga.
Tanga.
Tanga mwenzangu kwetu, lakini kuna nchanganya. Ndio niko maeneo yapo.
Da.
Naambia Mgoshi.
Haya bwana.
Huko poa kama unavyojua, najua Musa unaelewa habari za Tanga.
Silikuwa huko Ijumaa kwani sijakwambia?
Najua Ijumaa na Jumamosi.
Ijumaa na Jumamosi ilikuwa huko, kana Antirei pale, ushanifahamu uzuri. Basi ngoma mkandambo moto mchubuyu.
Najua.
Patamu kweli kweli, raha. Kula biriani moja matata sana, si barabara ngapi pale namna gani nimepasahau.
Sana. Sawa basi mwenzangu.
We hatari hatari, hatari hatari sana. Mapya ya huko Tanga.
Huku Tigo Fiesta tu ndio habari ya mjini sasa hivi. Hicho ndo kipi ambacho kinaendelea, kila mtu tu anajua kwamba Ijumaa Mkwakwani pale pana happen. Hicho ndo kikubwa, ndo habari mpya na ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea hapa Tanga.
Yaani leo Geah leo unaongea na sisi huku unakula mziki pembeni.
Na unatokea wapi?
Haya bwana. Nakusikia kwa karibu na gari hapo. Twende. Kaika leo inatokea wapi?
Sema heka heka leo natoka huko huko mjini Dar es Salaam. Kwanza huko Dar, kwanza kuna heka heka nasikia maeneo ya Ukonga Mombasa huko wananchi walikuwa wanapigwa tangu juzi.
Hiyo moja.
Na polisi.
Na nyingine bwana imetokea Bunju huko, kuna ndugu yangu mmoja nimewasiliana naye, kapanga sehemu, ananiambia hivi kwenye nyumba yake sasa hivi analala kwenye gari, familia kapeleka kwa majirani, wanamtafuta Geah Habibu. Unaambiwa ukiingia kwenye hiyo nyumba Geah, unaweza kuona meza na nyanyuka yenye juu. Afu inashuka chini chini.
Naam.
Tua.
Yeah.
Mara vijiko vimeanguka. Mara kikombe kimetoka chini kabatini, mlango wa kabati umefunga kwenyo, kikombe mpaka chini pwacha.
Hiyo Bunju.
Bunju hiyo.
Inanikumbusha ile nyumba alikuwa akilala ndani wanasikia magari juu ya basi, yani dereva anapuliza gari anakimbiza hatari.
Sasa Bunju kuna shughuli hiyo, kwa bwana Geah yuko hapa, nikamwambia Geah yuko Tanga. Sasa sijui jukumu tumkabidhi Husna akatembelee.
Yeah. Musa umempa nafasi au inakuwaje?
Tunamjua anapojishaua.
Geah kweli taarifa ninazokupa ni kwamba ulikuwa unatafuta kwa udi na uvumba, na sasa jana mama Shiba aje huko afanye nini?
Ah, okay.
Nipatie namba yake.
Yuko Tanga. Nini?
Utaje namba yake au rafiki yako.
Shughuli imekwisha kwa sababu alinipigia simu. Kwa hiyo namba yake ya simu tunayo na tulikubaliana saa 7 mchana leo tuonane naye kwa sababu alisema kabla mjalizungumza redioni anataka kwenda kuhamisha vitu vyake vyote vitoke ndani kwa sababu sisi vitu vyote vimeungua moto au vimevunjika.
Havinyanyuki tena. Aha.
Lakini hivi Musa, kwani ni kweli nyumba zinakuwa zina, yani tuseme tu kikawaida tu, nyumba huwa zinakuwa zina mauzauza?
Ila shughuli anayo kwa mujibu wa huyu jamaa.
Maana huwa tunaambiwaga wakati mwingine kwamba bwana, unaponunua kiwanja kuwa makini kujua historia ya maeneo ambayo unanunua. Pengine unaweza kununua kiwanja kumbe zamani kulikuwa kuna historia ya makaburi. Kwa hiyo maana nauliza.
Actually eti Geah, hebu ngoja nikwambie. Mbona wakoloni wakijaga hapa kwetu wanakaa sehemu yote na sije kusikia wakoloni wanalalamika kwamba oh, nyumba hii ina mauzauza, si wakina Geah Habibu tu ndo akipanga kutoka nyumba hii kwenda nyumba ile, oh nyumba ile mimi pale hela sipati, nyumba ile pale si, lakini mbona wakoloni wanaishi?
Usiku silali yani.
Uoga tu.
Wakati mwingine nadhani uoga, kwa sababu wakoloni wao maeneo ambao wanakaa beach beach huko pwani pwani na vitu kama sababu huko sijui watu wanaenda kutolewa kafara sijui nini, ukikaa usiku sijui mara kuna vibwengo, lakini mkoloni yeye anakaa.
Ndio hivyo watu waoga tu.
Nadhani ni uoga.
Wanajificha.
Kwa hiyo hiyo hekaheka huku inahusu nini?
Hekaheka ya huko bwana Husna, kuna tukio ambalo limetokea, lakini hilo tukio lina utata kiukweli kutokana na mazingira yenyewe ya hilo tukio. Inasemekana kuna dada ambaye alikwenda Ubungo kwa sijui Ubungo sijui kuna hoteli huko, hoteli moja iko Ubungo huko. Kwa alivyoenda huko alikuwa na mwanamume. Kwa ameenda huko, alipokuwa ameingia huko chumbani na mwanamume huko hotelini, baadaye mwanamume akatoka. Alipotoka akamwacha huyo dada. Kwa hiyo watu wa pale kwenye hiyo hoteli walipoona muda unakwenda, wanataka kufanya usafi, kufanyaje, wakaona mbona huyo alobakishwa huko ndani hatoki. Kwa hiyo wamegonga, wamegonga, wameona kimya, ikabidi waite polisi. Polisi walipokuja pale, walipoingia huko ndani wakamkuta huyo dada yuko mahututi. Umeona eh? Kwa baada ya kumkuta dada yuko mahututi, wakampeleka Mwananyamala, Mwananyamala wakakataa, wakampeleka Muhimbili. Muhimbili akawa yuko ICU. Alipokuwa yuko ICU dada, kwa hiyo baada ya ndugu zake kupata taarifa wakaja pamoja na baba yake mzazi ambaye pia nimezungumza naye hapo, utamsikia. Kwa hiyo alivyokuja, baadaye dada mauti ukamkuta. Sasa utata unakujaje? Utata unakuja watu ambao walikuwa wanaishi na huyo dada hapo mjini Dar es Salaam, kwa sababu dada kwao ni Tanga, Mazimbu. Watu ambao walikuwa wanaishi naye majirani huyo dada huko Kigogo sijui, wanasema kwamba huyo dada alikuwa ni mjamzito. Umenisoma? Kwamba dada mjamzito. Lakini kule huko ambako ndo wameenda kuchukua mwili, wamekuwa wakati wamemkuta yuko mahututi, wamemkuta hana ujauzito.
Okay.
Kama hana ujauzito, wanauliza kama kajifungua mtoto yuko wapi? Umeona, kama kajifungua sawa, amejifungua, lakini mtoto yuko wapi? Na kama hajajifungua, yani pia wanataka kujua kwamba yani vipi ujauzito uko naye au vipi. Kwa utata ndio uko hapo ambako kwenye msiba wake kuna baadhi ya ndugu walikuwa wanasema kwamba hana ujauzito, lakini kuna ndugu wengine na majirani wanasema ujauzito alikuwa nao. Kwa hiyo yani umekuwa malumbano malumbano. Kwanza walikataliwa kuchukua huo mwili hospitali baada ya kupelekwa pale, baada ya mgonjwa kufariki, baada ya kufika pale ndugu akaambiwa hii ni police case. Kwa hiyo inabidi iende kwanza kesi kesi mpaka baadaye ndio mtakabidhiwa mwili kwa ajili ya kwenda kuzika. Sasa kulikuwa na kikao cha ndugu ambacho ndugu ambao walikuwa wanapinga kwamba marehemu hakuwa mjamzito. Tuambie habari hizo. Wasikilize wenyewe ndugu hapo kwenye kikao.
Anayedai mtoto alikuwa tumboni kwa Mwajuma ahame hapa sasa kumuona kwenye uwanja huu. Naombeni sana. Anayetaka kudai mimba ya Mwajuma anaijua hiyo mimba kampa yeye, ahame hapa. Hapa sasa kelele. Ushasikia? Toka dadangu anaumwa nimezunguka na watu wa Simba na baadhi ya ndugu wachache. Lakini leo mtu anakuja alikotoka hajulikani, anakuja kukoloma moja baadaye mimba. Hiyo mimba umempa wewe. Kwa sasa kelele, anayedai mimba ya Mwajuma aondoke.
Umeona eh? Hapo ni kwenye kikao au ni baadhi ya ndugu ambao walikuwa wanashikilia kwamba marehemu hakuwa na mimba na anataka mtoto aondoke kwenye kikao. Lakini kuna mtu ambaye ni jirani anasema alikuwa akimuona yule binti akiwa mjamzito kabisa.
Ule mtoto namkutaga hapo hapo, umaremwe namkutaga amekaa hapo, anapenda sana kusoma. Anamsalimia babu, shikamoo, ngambia marahaba, marahaba. Lakini sasa kilicho ni alikuwa mjamzito alikuwa nao. Tena mbona ilikuwa ni kubwa tayari. Anapenda sana kupanga nyeusi kama hizi za kwako. Kile kiumbe ndio kilinitia mimi, wao wamekisahau mwandishi. Kinachotajika ni hivi. Mimi nampenda Mungu sana. Lazima kitakuwepo tu, kwani akijapotea kipo, akijapotea akijafa. Kimekufa lakini bado kipo. Lakini hawezi kupotea. Kinachotakiwa hata wenzangu wote wanalalamika hawa. Wote wanalalamika ule ni binadamu, ukishazaliwa binadamu.
Jirani
Huyu ni jirani ambaye alikuwa anafahamu kwamba yule binti alikuwa mjamzito. Yaani kuna yaani sasa ndio ulikuwa hivyo, yani pande mbili, yani hawa wanasema marehemu alikuwa mjamzito, tunataka kujua mtoto yuko wapi. Huku anakuambia ndugu, baadhi ya ndugu wanasema hakuwa mjamzito. Umeona eh? Sasa kuna ambao walikuwa wanadai mtoto. Yaani ugumu ambao ulikuwa unakuja hapo, watu walikuwa wanadai mtoto, wanasema jamani msichukue tu mwili kwenda kuzika, fuatilieni na hicho kiumbe kiko wapi?
Ndio.
Umenisoma eh? Sasa kuna baba mdogo ambaye hapo utamsikiliza akiwa anaongea, anasema kwamba mwanae hakuwa na mimba, lakini daktari kasema marehemu kafa na kifafa cha uzazi. Msikilize.
Yule hana ujauzito wote, hana nini.
Si ndio tunajua ukweli. Mimi ni baba yake mdogo. Hakuna ujauzito. Achana na wakina mama hapo ongo bwana. Mimi ndio baba mdogo. Hakuna kitu kama hicho. Bwana tuchanganya tu hao. Nasema hivi. Kuanzia mwanzo, kwanza wengine kuanzia siku zote hao hawaonekani. Kuanzia marehemu mkapata tukio mpaka leo. Tunaona wewe wengine. Naona tuvurugie hii shughuli tusipeleke vizuri, lakini hakuna lolote kilichomuua. Yeye amekutwa huko, si ndio bwana? Kakutwa gesi, lakini badala ya kukutwa gesi, hali yake anatapatapa, akamchukua akampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, madaktari kwa leo ripoti yao sema ni kifafa cha nini? Cha uzazi. Lakini habari ya mimba ya ujauzito sisi hatujui hiyo. Haijakuwepo hiyo, ni uongo mtupu wanazusha wakina mama. Ndio maana tunagombana nao kama mnaleta kesi nyingine sio kwa na ajabu, haina miguu wala kichwa. Sasa wanatuzingua tusijue alikuwa na ujauzito, mtoto yuko wapi? Mtoto gani? Hamna lolote.